Naam, Azimio la Haki za Kijamii na Kiuchumi ukipenda ICER limepeleka ombi kwa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EALA kwa niaba ya Muungano wa Afrika kuhusu huduma za umma. Muungano huo unajumuisha zaidi ya asasi za kiraia 500 na watu binafsi wanaopigania huduma za umma zenye kujali jinsia, uwajibikaji na ubora wa huduma kwa umma kote Afrika. Rajab Hassan na undani wa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni katika ofisi ya spika wa bunge la jumuiya Joseph Ntakirutimana katika bunge Tawa jijini Nairobi. Wanaharakati hawa ombi lao linabainisha hali mbaya ya huduma za umma katika nchi wanachama, hali inayosababisha kutokuwepo kwa usawa wa kijamii na kiuchumi, kuchelewesha maendeleo na kukwamisha malengo ya maendeleo endelevu 2030.
Tuko nchi sasa nane, tuko na mpya wa Somalia, lakini ukiangalia mambo ya public service iko kama template kila fasi, ni watu wanateseka, hawana mambo ya masomo ni vibaya, magonjwa hospitali ni mabaya, watu kutembea hata barabara ni shida.
Madina Mohamed kutoka Kituo cha Haki za Binadamu Afrika Mashariki anasema ombi hilo linasisitiza umuhimu wa mataifa washirika kuzingatia zaidi haki za kijamii na kiuchumi na pia kuimarisha utoaji wa huduma za umma hasa katika sekta nyeti kama afya, elimu na sera za kukabiliana na umaskini.
Afrika Mashariki uitakayo ni ambayo ina government zote zinapeana huduma za kijamii za bure, especially health na education. That's the Africa we want. Yes.
Penina Isa kutokea People's Health Movement Kenya anakiri kuwa huduma za umma hususan afya zilizo dhaifu na zilizofadhiliwa vibaya tayari zinahatarisha upatikanaji jumuishi wa huduma hiyo.
Tumeweza kuona shida ya kiafya hapa East Africa. Watu wetu wanaweza, wale ambao wanazo wanaweza kuweza kusafiri katika nchi zile zingine ili kuweza kupata huduma, lakini sisi kama wananchi wenyewe tuko hapa na tuna fedha za kuweza kwenda kupata hizo huduma kule kwingine. Tunataka nchi zetu ziweze kudumisha afya ambayo kila mmoja anaweza kuipata.
Tamaa ya mabadiliko imewafanya watu wenye wasiwasi kote Afrika kuunda muungano wa Afrika kuhusu huduma za umma na kuandika madai yao katika Afrika Tunayoitaka, ilani ya kudai tena huduma za umma. Rajabu Hassan, KTN News.
Na wabunge wa Kenya Kwanza wameelezea imani yao kuhusu kufufuka